Kweli?
Mama, za Feitoto umesikia?
Yaani jamani mimi tena ndo na furaha hatari.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Simba baba, wewe unaenda wapi?
Wewe Feitoto
Mimi ndo kwambia ndo bwana yule pale yule mimi kutoka yule. Kwanza mimi mjukuu wangu anaitwa Feitoto.
Acha.
Umeelewa eh? Bwana kuingia babake mimi kunitingisha nyongo. Kusema mtoto huyu anaitwa Fei, mimi nikasema huyu mtoto huyu. Huyu mimi namhamisha Yanga na ama. Wallahi lazima hajachukua duru. Hata miezi miwili hana huyo mtoto. Leo hii Feitoto anahama. Umeelewa?
Kwa hiyo wewe ndio umesababisha kaama.
Mimi namsababisha kama.
Feitoto.
Kijiweni wanajua wenyewe.
Acha bwana. Yaani ilikuwaje? Njoo kwanza, njoo kwanza. Ilikuwaje ndio ukamhamisha?
Mimi najua. Mimi nasoma visomo vyangu. Umeelewa?
Wewe Feitoto ulimsomea aondoke Yanga.
Nilimsomea ondoke Yanga. Mimi nilisema kabisa hata kijiweni penyewe pale Ruva wanajua kabisa nilimshawaambia.
Hebu sikia kidogo.
Hapa Feitoto ataama. Mimi bibi yake Fei Simba, yeye nani akae Yanga? Baba yake kwa sababu yeye Yanga kampa mtoto topolo. Umeelewa? Nikamwambia hilo linaondoka. Huyu Fei hatokaa. Mtoto hana hata miezi miwili. Umeelewa? Tayari mtoto huyo anaondoka. Leo wao ndo anasemaje? Feitoto huyo mtoto tu huyo. Mtoto mbona alikuwa anachezea, alikuwa anachezea huko mwanzo, mbona mjasema mtoto? Sasa hivi tuna wao, kuna nani wanasema nani anotingishika yule Mayele na nani Aziz Ki.
Na unaona mpigia kisomo Mayele.
Sana tu. Yaani yule pale Mtibwa.
Mayele, njoo, anaenda wapi? Mayele anaenda wapi?
Mtibwa.
Mtibwa. Anaenda kufanya nini tena?
Sasa ndio kuna maajabu kule.
Kulimaniwa. Kulimaniwa.
Ndio anaenda kulima sasa, wao wameshaanza kuwanyonga nyonga watoto.
Sasa hicho kisomo cha kumpeleka Mtibwa na kwaje?
Mimi ndo nitajua, hata kuja kuniambia yule pale yule.
Kwa nini umpeleke labda aende Simba?
Huku Simba hapa si wajua na midomo midomo sana. Sisi tuache tu tuwasindikize kwa majirani zetu. Alafu sisi baadaye tutajua.
Bwana nilikuwa nazungumza na mashabiki ambao walikuwa wanazungumzia kuhusiana na swala zima la Feitoto. Mchezaji ambaye ametoa mkataba ndani ya Yanga, kwa maana amevunja mkataba ndani ya Yanga, lakini pia kama itoshi kuna barua inazunguka zunguka ikizungumzia kwamba akiwaaga mashabiki wa Yanga juu ya yote ambao ameyafanya, ingawaje amesema kwamba anaumia, lakini mkwanja ndo kwanza cha msingi. Hayo ndo ambao nilikuwa natafuta mtaani na nimeyapata.
Mchezaji yeye anafuata maslahi duniani.
Ndio.
Unamuona Lionel Messi amecheza Barcelona. Baadaye ameondoka, ameenda PSG. Kule PSG alikoenda amekutana na key players wa dunia wengi. Kina Neymar, kina Mbappe nini yuko nao kule. Sasa mchezaji yoyote duniani hawezi kukufurahisha wewe Yanga au Simba, yeye maisha yake akawa mabovu. Kwa hiyo alichofanya Feitoto ni kizuri, tena na wachezaji wengine wa Yanga, hata wa Simba. Unasikia lo?
Ndio.
Sisi tuna mchezaji mmoja Mkude. Mkude amechezea Simba miaka 16 bila kuhama.
Ndio.
Lakini viongozi wetu hawa anapata maslahi mazuri, ila kuna viongozi mle mengine wa mamluki wanamkerakera aondoke kusudi wampeleke kwenye vilabu ambavyo wao wanavitaka.
Anapata maslahi kama wengine.
Sasa mchezaji sasa hivi lazima watulize akili. Wachezaji wetu wengi walikuwa low standard, hawana elimu. Sasa hivi
Kwa hiyo wewe unampigia makofi Faisal. Hebu mpigie makofi, pigia makofi.
alivyofanya vizuri sana, tena yeye na mama yake wote wahamie Azam.
Pigie makofi.
Unasikia? Yeye Faisal, mama yake na familia yake na Wapemba wote waondoke kabisa kwenye
Lakini huoni kama labda pengine kuna uzembe ambao umefanyika ndani ya Yanga ambao umeruhusu
uzembe wa Yanga huko siku nyingi kwenye viongozi. Wale sio viongozi kina halisi. Wale ni watu mamluki tu wamechaguliwa na Gulamu amewaweka pale kwa maslahi yake yeye. Unaona viongozi halali ni kina Mosha. Kina Mosha hata kwenye kapo hawakuhusika kwenye uchaguzi.
Kuna mzee wa Yanga lakini hapo na yazungumza.
Hata akiwepo asikie.
Umesikia?
Unasikia nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu. Hawa Simba wana matatizo ya maisha. Wanaacha kuzungumzia klabu yao jinsi ilivyo. Jinsi ya mwenendo klabu yao. Sisi tunajua yule mwanamke leo hayupo pale Simba, hajifai kujiuzuru kwa sababu kuna upumbavu uliofanyika pale klabu ya Simba. Tunajua huyu Mo aliambiwa ameweka B20. Mimi nasema kama mimi mwanachama wa klabu ya Yanga, hata Manara alisema tunataka tujue Mo hiyo B20 ameweka wapi.
Hii B20 imeweka wapi? Sasa hawa hawajui chochote. Hawa watu wasema sasa huyu hajui chochote, maskini ya Mungu. Anasema sisi tunasema hakuna uongozi wetu.
Lakini nayo ongea si yana umuhimu. Kuna uzembe ambao umetumika, umetokea pale.
Nisikilize mwandishi wa habari. Viongozi wetu wako makini sana na wamesoma na wanajua wanachokifanya. Sisi hatuna viongozi wa ajabu ajabu. Yanga tuna viongozi wamekwenda shule, wana madigrii yao. Kama engineer ni engineer, anasimamia majumba mangapi? Ni mtu mwenye akili zake. Sawa bwana. Leo ukiona GSM ni mtu mwenye akili zake, ana pesa zake. Hawezi kwenda blanda blanda. Haya, sisi tunawaambia viongozi wetu aachane na propaganda za watu wa Simba. Simba wamefeli. Wamefeli kwa sababu ya wachezaji. Umesikia Yanga hawajafanya usajili. Yanga tumefanya usajili wa kina na wenye akili. Feitoto hata kiondoka, Feitoto ni mtoto tu katika klabu ya Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Feitoto.
Sasa jina lake si Feitoto mtoto?
Tunasema sisi tumemkuza Feitoto.
Kwa hiyo Feitoto ni?
Ni mtoto, si wamesema Feitoto. Sasa yule kama mtoto kweli, sasa hivi mtoto kishakuwa na elimu.
Na sisi tunasemaje?
Alikuwa mtoto wakati kuyanga. Sasa hivi ameshatoka kwenye utoto, ameingia Azam, ameenda kwenye
Nataka
Kwanza ngoja nikuulize. Wewe Feitoto unampongeza umpongeze?
kumpongeza kalipi?
Alivyoondoka.
Afuate taratibu za kisheria, hatuna shida. Nishakomea kwa kwanza. Kuondoka mchezaji ndani ya klabu yoyote ni sahihi. Lakini je, kuna taratibu za kisheria kazifuata?
bwana, mimi naondoka. Tayari tumemaliza.
Sawa.
Kafuata taratibu za kisheria kwa sababu nimekuambia kuna mambo mengi hapa. Amefuata taratibu za kisheria. Amekaa na uongozi wa klabu ya Yanga, akaandika mkataba kwamba mimi najiuzuru au maana kuna mambo, kuna kununua mkataba na kuna kuvunja mkataba. Haya nataka tujue Feitoto amenunua mkataba, amevunja mkataba. Nataka kuuliza mwandishi wa habari.
Kanunua.
Amenunua, ametoa euro 200.
Ametoa kila ambacho kiandikwa kwenye mkataba.
Ametoa euro 200. Unajua euro 200 sasa na shilingi ngapi? Sasa na shilingi ngapi? Bilioni 4 ametoa Feitoto kwa Yanga. Maana yeye ni kununua mkataba. Ametoa. Ametoa hela Feitoto. Sisi tunaona nasemaje mkataba unasema hivi?
Wewe mkataba umesoma?
Ngoja nikwambie sasa. Nakwambia mwandishi wa habari. Waambie waandishi wa habari wenzio, mkataba unasema hivi, kuna mambo matatu. Endapo mchezaji katika usajili wake aliosajili, labda umemwahidi kusajili kwa milioni 100 kwa miaka 4. Sio unaelewa vizuri? Lakini hiyo milioni 100 umempa milioni 50, bado milioni 50. Na mkataba ushafika mwisho, hawajamalizia hiyo pesa, labda bado miezi 6 au 7. Sio unaelewa vizuri? Ana haki Feitoto kusemaje anaondoka. Huyo Feitoto ana haki ya kusema anaondoka endapo hajachezeshwa mechi 10 mfululizo. Amekaa pale benchi mechi 10 hajacheza. Hiyo ndio mkataba unavyosema, anaweza kaondoka. Hapo hapo.
Mama njoo mara moja.
Hapo hapo.
Mimi tena.
Umeona?
Njoo kidogo tu.
Hapo hapo Feitoto. Kama mshahara wake halipwi kwa wakati, anadai mshahara miezi hiyo, miezi 3, ana haki ya kuvunja mkataba.
Njoo
Ana haki ya kuvunja mkataba.
Ya kuvunja mkataba. Mama.
Lakini je, leo